Ambalo pia inatoka katika maandiko.
Amin.
Katika kufafanua tumeona kwa habari ya umri, ukasema kwamba hakuna mtu anayekufa kabla wakati wake. Maana yake mtu anakufa katika wakati sahihi.
Amin.
Sasa kuna andiko hapa moja naomba nilisome, alafu kuna kitu nitakiuliza. Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 25. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mungu anasema hesabu ya siku zako nitaitimiza. So kwamba kuna uwezekano kumbe wa kufa mtu kabla ya siku zake. Kwa hili andiko sasa, kwa ufunuo huo inakuwaje? Maana hapa mimi naona kwamba kuna uwezekano wa mtu kufa kabla ya siku zake. Maana Mungu anasema nitatimiza siku zako.
Amin. Amin.
Ndiyo.
Tunaona hapa hilo swali linasemaje kwamba
Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amina. Ni kweli hapa duniani kila mtu anakuja akiwa na siku fulani, Mungu ameandikia huyu ataondoka siku fulani. Umeona? Ila sasa hao watu ambao hawatimizi zile siku, kwamba huko kuto kutimiza kulikuwa kwenye mpango wa Mungu, kwamba aliona mtu fulani ataishi na huyu atakufa kabla ile siku. Sijui inaeleweka. Yaani huyu mtu ambaye hajatimiza hiyo siku ambayo imeandikwa hapo, ni kama hivi kufanyia kosa. Mungu alimuumba Adamu aishi milele, akamweka bustani aishi milele, ailime na kuitunza. Na Adamu inawezekana labda hakuwa anajua kama atakuja kuanguka dhambini. Ina maana hesabu za Mungu hasa hapo tungesema kwamba Adamu inabidi aishi milele. Sasa huku kuanguka huku Mungu alikuona kwamba kweli amemweka aishi milele, lakini alijua ataanguka kama tulivyosoma hapo. Na huku kuanguka kuna kusudi. Na huyu ambaye umemsema hapo kwamba siku hizi siku zake hazitimizi, umemsoma hapa, naye hazitimizi kukuwa na kusudi fulani, kama vile vile Adamu, kwamba kuna siku fulani inatakiwa aishi, lakini kuna jambo fulani litatokea hatafika katika ile siku, kuna kusudi fulani, hilo kusudi limekusudiwa.
Nitaitimiza.
Sijui inaeleweka. Sijui nadhani inaeleweka. Hilo kusudi ambalo liko hapo Mungu alilikusudia, na kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alijua kwamba huyu sasa hatafika siku hizi, atafika siku hizi kwa sababu ya kusudi hili. Ni kama vile nadhani pale nimehubiri sikusema, nitaka niseme nilivyomtaja Hezekia, na sahau sijui nilipaachaje, nilijisahau. Hezekia kwamba siku zake ziliisha hizo, lakini akageukia akaomba Mungu, akaomba Mungu. Alivyoomba Mungu. Ni Hezekia ni Isaya? Hezekia.
Hezekia.
Alivyoomba Mungu, Mungu akatuma nabii akaenda kumwambia Bwana, basi Mungu amekuongezea. Sasa zile siku ambazo zimeongezewa zile hazikuwa kwenye hesabu ya maisha yake. Umeona, siku zake zilikuwa zimesha isha. Lakini Mungu alimuongezea ili tuone sisi ambao tunatamani tuongezewe siku, kwamba hizi zilizoongezewa ni fundisho kwetu sisi, sababu yake kwamba hizi zile siku kuna mambo alifanya mabaya kuliko yale. Na sisi anatuambia tukiishi kwa wakati ambao sio wetu tutapata madhara fulani, kama vile Hezekia.
Ndio.
Unaona? Sasa mtu atakuja kuuliza swali kama ulivyouliza, sasa mbona Hezekia hapa aliongezewa? Sasa aliongezewa, Mungu aliruhusu. Katika kuongezewa huku kuna mambo alifanya, katika mambo hayo ndio Mungu anatufundisha sisi kwamba siku zetu zikiisha ni vizuri tukaondoka tu, kwa sababu ule muda tulipangiwa. Sijui imejibika vizuri hapo.
Ndio.
Lakini hiyo kuongezewa hata Hezekia sio kwamba Mungu alikuwaga ajui, aliona kwamba huyu Hezekia ilibidi aishi miaka fulani, hapa itabidi nimuongezee, na akamuongezea, lakini madhara yakatokea haya haya, ndiye anatuambia na sisi.
Okay.
Na sio Hezekia, kuna sisi maisha yetu na sisi yako kihivyo, kuna watu wamepitia kihivyo na Mungu amefanya kihivyo.
Okay.
Umeona, ila tu haijaandikwa.
Okay.
Ila kila linalofanyika lina kusudi zuri.
Okay.
Huku kuongezewa kwa miaka kwa Hezekia ina maana ina kusudi zuri, ndio kama hilo.
Okay.
Na huku huyu kuto kufikisha zile siku zao kuna kusudi zuri. Kwa hiyo sasa hapo ukifuatilia vizuri utaona kumbe Mungu alipanga huyu afe kabla ya siku zake. Na huyu Hezekia Mungu aliona kabla ya kuweka misingi kwamba huyu siku zake zikisha inabidi aongezewe. Kwa hiyo unakuta bado kila kitu kinaenda kihivyo sawa. Sijui imeeleweka.
Sawa. Nime ya mwisho. Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu manake kwa Mungu uko kamili.
Uko kamili.
Manake watu wa kuishi maisha ya aibu ya milele, yani jehanamu ya moto ni dhahiri, na wa mbinguni ni dhahiri kabisa.
Wako. Ni dhahiri wako tu.
Kwa hiyo kwa maarifa haya mtu tu ana uwezo wa kukaa tu akashindwa kuwa na Mungu, lakini kama ameandikiwa upande wa Mungu, manake huko mbeleni atajikuta tu anaingia mbinguni.
Hapana. Nijibu? Yaani iko hivi. Si unaona hivi tunavyokuja siku sali? Kuna kitu kiko ndani yetu kinatubidisha. Yaani kama umechaguliwa na Mungu wewe utajikuta huwezi kutulia. Na ukiona unaona mambo haya yananichosha mimi, ujue wewe ukuwa mteule. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anaenda na kuna namna kila mtu alivyo. Vile ambavyo Mungu alikuwekea unatamani vile. Na hata hivi tunavyosema kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, sio kwamba nani, kwa sababu kuna mtu mwingine akiangalia hivi anasema kama hivyo sasa sasa kumbe hamna haja ya kusali, kumbe mimi kama nilichaguliwa nilichaguliwa tu.
Kwa sababu wengi wanaiweka hivi.
Unaona? Sasa sio hivyo. Nabii anasema kwamba Mungu kuchagua kwake alituona kimbele. Yaani haya maisha tunayoyaishi haya Mungu aliyaonaga vile vile. Yaani wewe hadi mwisho wako Mungu ameuona. Kwa hiyo kwa sababu alishakuona utaishia vizuri, ndio akaona huyu ananifaa. Na hawa wanaowakataa hawa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu aliwakataa, lakini alishawaona. Kwa hiyo apendelee, yani huyu ambaye hata muamini Mungu, Mungu alimuona kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba huyu hataamini. Kwa hiyo safari ya maisha yake aliyaona, alafu kwa sababu alishamuona Mungu ajisumbui kumchagua, anaona huyu anifai, kwa hiyo anakuwa kamkataa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kule kuchagua sio kwamba alituchagua kwa sababu tulikuwa hatupo ndo kaamua tu huyu nimweke huko. Tayari sisi hatupo, lakini alishaona kama hivi nilivyokuambia Yohana sikishaonyeshwa watakatifu sijui hao wanatupwa kwenye moto, tayari huku wanaonekana. Unaona? Yaani haya mambo tunashindwa jinsi ya kuyaweka kibinadamu ili yaeleweke. Umeona? Lakini kwa Mungu kwamba wakati ujao na wakati uliopita kwa Mungu ni wakati uliopo vyote.
Okay.
Yaani angoji wakati uje, angoji wakati upite, yeye vyote anavijua kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo wateule wote aliwajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu maisha yao. Kwa hiyo aliwachagua, sio kwamba anawapendelea, aliwachagua kwa sababu aliona maisha yao kwamba watamkubali hawa au watamkataa, kwa sababu yeye anaona kabla alijatukia, anachagua kabla alijatukia. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema, tulikuwa tunabishana na mtu mmoja akawa anasema bwana Mungu basi anapendelea. Hata si watu wanasema bwana Mungu alitupendelea, mimi nikaa namkataa, sema Mungu apendelei. Akasema apendelei namna gani? Kwa sababu mbona alishachagua. Sasa mimi nikaanza kumuonyesha kwanza kusema Mungu anapendelea, Biblia inakataa, inasema Mungu hana upendeleo. Umeona?
Ndio.
Nisikilize kwa makini utanielewa. Mungu hana upendeleo. Sasa inakuja anachagua watu kabla kama hapendelei. Kwa hiyo waaminio wa neno la Mungu na wale wasioamini, ndio Biblia imetoa mfano wa kondoo na mbuzi. Kwa hiyo hapa duniani ni kama tumechanganyika kondoo na mbuzi. Huyu asili yake ni kondoo, huyu asili yake ni mbuzi. Ni mbuzi tu asili yake. Sasa Mungu yeye hapendelei, ila anabagua, ni mbaguzi. Maandiko yanasema Bwana atabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Sasa mchungaji anapokuja kubagua kondoo, anachukua kondoo anawaweka upande wa huku wa kulia, anaweka kwenye zizi upande wa kulia, alafu mbuzi anaweka upande wa kushoto. Hawapendelei kondoo. Hawa ni kondoo, ndio inabidi wakae mkono wa kulia, ndio sehemu yao. Na mbuzi hapendelei mbuzi, sehemu yake ni mkono wa kushoto.
Kabisa.
Sijui naelewa. Pale anabagua kila kitu, anakiweka kwa jinsi kilivyo. Umeona? Kwa mimi kwa kusoma zangu kwangu nikagundua kwamba si hivi kuna moto, unaona kuna moto, watu wapelekwa motoni, wengine wataenda mbinguni.
Kwa mfano Mungu sasa hivi angesema hivi, nitoe mfano. Mungu angesema sasa moto hakuna, wote watu wenye dhambi wanaenda mbinguni. Ujue mimi nilivyofuatilia maandiko, nimefahamu, nimemwelewa Mungu. Hao wenye dhambi wakipelekwa mbinguni, ujue watakimbia mbinguni, hawezi kukaa. Sijui unajua hiyo kitu. Kwa mfano hata sisi wenyewe tu watakatifu tu tumejaa Roho Mtakatifu, akija mchawi si analipuka mapepo. Naugua. Kwa nini analipuka? Si akae tu.
Sio mahala pake.
Kwa hiyo wenye dhambi hata Mungu akasema moto upo kule, lakini anasema nyinyi msiende motoni, endeni. Wenyewe watatimuliwa mbio, wataona afadhali waende motoni kuliko kukaa mbinguni. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu sio kwao. Na hata kama kwenye Biblia kwenye kanisani tu tunahubiri injili inavyotakiwa, tunahubiri vizuri. Hatuhubiri uongo uongo. Mtu akija ambaye sio mteule mwenye dhambi, akija akikaa mwenyewe anakimbia, anaondoka. Anaona hapa sio kwangu. Kwa hiyo kule kuondoka sio kwamba anapendelewa, anaenda kwake jinsi alivyo. Ile mfano aliyosema nani, nguruwe ukamvalisha suti, ukamwogesha vizuri, ukampaka mafuta, ukimwacha huyu anaenda kwenye matope anajike. Kwa nini anagaragara kwenye matope? Ni nguruwe huyu. Sijui umeelewa.
Amen.
Kwa hiyo hapendelewi nguruwe kwamba hao watu wasafi, sio kwamba Mungu anawapendelea wawe wasafi, hapana. Usafi ni asili yao. Na hawa nguruwe hawa uchafu ni asili yao. Sijui naeleweka. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Mungu hivyo, kwamba sio kwamba amependelea hawa watu, sio kwamba hawa ndio wanatakiwa wawe hivyo. Kama mfano ule niliotoa siku ile Alhamisi kuhusu Mungu ni neno la Mungu ni mbegu. Nikatoa mfano wa mbegu kwamba mbegu sasa mkulima akitaka inani izae inabidi aipande. Sasa akisha ipanda inatoa mchakato wa kutoa majani, mizizi, mabua, mbelewele, kigunzi kile kinatokea, baadaye inatokea mbegu. Ikishatokea mbegu unakuta mkulima anatoa mbegu anaweka ghalani anavuna. Afu mwakani unamkuta anafyeka yale mabua, anapiga kiberiti. Ukimwambia mbona unachoma mabua, anasema uchafu. Sasa uchafu si wewe mwenyewe umeusababisha, umepanda mbegu umekuletea nani? Anasema uchafu, tunapiga kiberiti. Ni uchafu kweli. Lakini mbona anaonea sasa? Kumbe aonee, inabidi upigwe. Sasa hao watu waovu ni uchafu, lakini ili mbegu ijizae inatakiwa mchakato huu upitie.
Amen.
Inabidi shetani awepo, inabidi nini na nini viwepo, majaribu na shida viwepo. Hawa wote wana kazi ya kumchonga mteule awe mtakatifu. Na hii mabua majani ni mchakato wa mbegu ijizae. Kwa hiyo shetani inabidi apigwe moto kwa sababu ni sehemu yake, ni uchafu. Lakini uchafu ulikuwa na maana sana ya kumchonga mwana wa Mungu awe na tabia za Mungu. Kwa hiyo haonei mkulima anapopiga kiberiti, hayaonei yale majani. Ndiye anatakiwa yapigwe kiberiti.
Amen.
Sijui imeeleweka.
Imeeleweka vizuri. Na katika
Mimi nitaka niongeze kidogo, japo nilitakiwa mimi nitangulie.
Endelea tu, hamna shida.
Mimi aliuliza swali, alisema itakuwa basi ni bora mtu akae tu kwa sababu anajua mimi tayari ni mteule, au itakuwa namna gani? Lakini mimi nikawa nafikiria kwamba kwa sababu huyu mtu ni mwana wa Mungu, kama alivyosema mbegu hujizaa.
Ndiyo.
Sasa hao watu hawaonewi kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa kwamba kama wewe ni uzao wa Mungu, ni dhahiri wewe ni wa mbinguni.
Amina.
Kama wewe ni uzao wa nyoka, ni dhahiri wewe ni wa jehanamu. Sidhani kama Mungu anaweza akamgeuza uzao wa nyoka aje awe uzao wa Mungu. Kwa wale waliozaliwa kwenye uzao wa nyoka, wale ni moja kwa moja ni uzao wa jehanamu, hawawezi kujibidisha kwa vyovyote vile wakawa watoto wa Mungu wakaenda mbinguni.
Ndiyo.
Hakuna. Hata kama atajitahidi kuwasogelea wana wa Mungu, anaweza labda akadonoa donoa tu kampunga pale na nini na nini.
Akawa Yuda, anaweza akawa Yuda.
Ehe, lakini hata siku moja hawezi kujikuta yuko ndani ya wana wa Mungu na yeye akaenda mbinguni.
Hela nini?
Lakini ukifika tu wakati atajibagua mwenyewe huyo
Kobe anarudi baharini.
akarudi anako alikozoea. Kwa mimi nafikiri jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia, je, hii ni mbegu yangu imezaliwa kutoka kwenye uzao wangu?
Amin.
Kwa hiyo kuwekwa tangu misingi Hakumaanishi kwamba alituchagua, alikuwa anatupendelea kwamba yule yule yule. Jambo la kwanza lilikuwa tumezaliwa kutoka kwenye mbegu yake. Ndio maana tumekuwa dhahiri. Na yule aliyezaliwa kutoka kwenye uzao wa nyoka, na yeye ni dhahiri. Hata angejibidisha ajisogelee na Mungu, bado hawezi kuwa mwana wa Mungu.
Hawezi. Ni nguruwe tu.
Atakuwa nguruwe tu, atapotea tu. Ndio maana ulisema pale kwamba je, nikikaa tu kama mchungaji alivyosema, kukaa tu haitowezekana kwa sababu asili yako ndani lazima ufanye kama asili.
Hawezi kutulia.
Ni sawasawa na ile mbegu, kwa sababu yenyewe asili yake lazima iote. Ikikaa huko kwenye ardhi lazima itaota tu, hata kama maji yatachelewa. Nilipokuwa nasoma kitabu kimoja, nabii alipokuwa anafunua hapo mwanzo, dunia hii ilikuwa ni kipande cha moto, lakini baadaye ikapoa, baadaye ikafunikwa na maji, baadaye maji yakajitenga. Yalipojitenga, mbegu kumbe ilikuwepo tayari kwenye kile kipande.
Iko ardhi.
Muda ulipofika ikachipua. Ndio hiyo miti tunaiona, kumbe mbegu zilikuwepo tayari kule, pamoja na kwamba zilichomwa moto, pamoja na kwamba lilipozwa sana, pamoja na kwamba zilifunikwa na maji, lakini wakati ulipofika zilichipua.
Amen.
Kwa hata sisi, ukae mbali na Mungu, uwe jambazi, ni shetani tu kakudanganya huko, lakini ile asili yako itakaposikika kwamba we ni mwana tai, ukasikia ile sauti, mimi ni mtoto wa tai na tai mama ananiita huko, wewe utaisikia hiyo sauti na utakimbilia kwa mama yako. Hauwezi kukimbilia kwa shetani, utakimbilia tu kwa tai. Maanake ndio mama. Kile kifaranga cha tai kilishindwa kuishi na kuku.
Na kuku kilikuwa kinaishi kwa shida.
Kinashindwa, kinaparua, hakiwezi kula. Lakini kiliposikia sauti ya mama tai, kikajaribisha kuruka, kumbe kinaweza karuka. Ndivyo na sisi tulivyo. Ukiona mtu anakataa kataa mambo ya Mungu, saa nyingine wala usijibidishe sana kumbembeleza, kwa sababu ndani hakimo, haimo ile mbegu ya asili, haimo.
Sio asili yake. Haimo.
Lakini ikiwemo, mimi nina ushuhuda. Nilikuwa mahali fulani naongea na mtu juu ya habari hizi hizi za Mungu, ile Malaki 4. Nilizungumza naye kwa muda mfupi sana, kama dakika 3 hivi. Kumbe wakati nazungumza pale dukani, kuna kijana mmoja pembeni ananisikiliza.
Ndiyo.
Kukapita kama wiki hivi, yule kijana akanitafuta. Siku moja, bwana, nilisikia unazungumza habari ya Yohana atakuja tena kwenye kitabu cha Malaki. Kaambia, wapi? Akanikumbusha lile dukani pale. Na nataka mpaka na yule niliyekuwa nazungumza naye.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza kilichokuja kwenye akili yangu nikasema huyu ni mwana tai.
Ni mbegu. Amina.
Sasa nafanyaje? Ikabidi nimpatie vitabu aende akasome.
Amina.
Na ameanza kuelewa, kumbe iko hivi. Kwa hiyo nilichogundua kwamba ile sauti ya mwana ya tai ilikuwa inapiga kelele ndani yake, ule ujumbe niliosikia unanifaa.
Ndani. Amina.
Kwa yule ni mwana wa Mungu tayari, lazima amtafute baba yake yuko wapi.
Amina.
Amen.
Au na nini nimalizie hivi vizuri eleweka kabisa. Lile neno la Mwanzo 1:26 nasema moja sura ya kwanza mstari wa 11 anasema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Kwa hiyo Mungu aliumba kila mbegu ijizae. Kwa hiyo ukisoma nabii anaelezea vile ambavyo mbegu inapokuwa kwenye ardhi huwa kama iko nani, yani inajitahidi kupasua ardhi kuota kwa sababu ni asili yake. Gugu nalo ni asili yake gugu. Kwa hiyo kama wewe ni mteule utajikuta tu wewe huna amani, yani huna raha. Utajibidisha tu kuomba, yani ile ni asili yako kuomba, ni asili yako kutafuta Mungu. Hautakaa kwa amani vivi, hauwezi. Na mwenye dhambi naye hawezi akakaa hivi hivi bila dhambi, yani kama mlevi alivyokuwa na kiu ya kunywa pombe. Kumwambia aache hawezi, yani nakwambia hawezi, yeye atakunywa tu. Na wewe hiyo ni pombe yako, ni kilevi cha kiroho. Lazima utasoma jumbe, lazima utaomba, lazima utafanya. Utakuta una kama hivi hata mimi unavyoona nahubiri hivi. Sio kwamba na nani, najikuta tu na hivi najisikia hivi na nikihubiri nasikia raha. Nisipoomba nasikia hukumu. Nasikia mbona siombi? Na nikiomba nasikia vizuri, ni asili yangu iko hivyo. Kwa hiyo hauwezi, ukiona mtu anasema kwamba sio lazima mimi ni mteule tu, ujue sio mteule. Ni asili yake sio kuomba, asili yake sio kutafuta Mungu. Ni kuku huyo.
Kwa hiyo kila mbegu inajizaa kwa jinsi yake. Kwa hiyo lazima utazaa yale matendo ya, kama matendo ya mwili yale ulizaa katika mwili. Unapozaliwa kimwili si unajikuta tu kama hivi, kama mwanaume unatafuta kuoa tu. Huwezi kusema mimi sioi, mimi sioi, wakati wewe binadamu. Unajikuta huko ndani kunataka kuoa. Mwenyewe unaanza kutafuta mke mwenyewe tu wako. Hata watu watakuzuia, wewe usioe wewe, unajikuta huwezi kujizuia, yani huwezi. Ni asili yako. Umeona? Sasa na hii ni hivi hivi, wewe ni mwana wa Mungu, lazima utaamini tu. Hakuna njia yoyote ya kukuzuia usiamini. Unajikuta huwezi kukaa bila Mungu. Ni hivyo.
Haya, endelea.
Mimi kwanza ninashukuru Mungu kwa kuwa miongoni mwa kundi hili dogo ambalo lina mafundisho mazuri sana ya Mungu yaliyo hai, lakini pia ni mafundisho mengine ambayo ni mafundisho ambayo hatuwezi kuyapata sehemu nyingine sana. Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao wamezunguka zunguka sehemu nyingi, na katika mafundisho ambayo nimesikia, mafundisho mengi yamekuwa yakifanana, lakini hayawezi kufanana na haya ambayo tunasikia hapa.
Amin. Amin.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mimi bwana nina swali, lakini swali langu mimi halitakuwa tena kwenye mafundisho haya.
Amin.
Swali langu litakuwa kidogo pembeni au kando kando ya haya mafundisho. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu habari ya unabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika kitabu cha waraka wa kwanza waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wa 21 anasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba ile hali ambayo mtu anakutana nayo akiwa amekaa kama kwa mfano amekaa hivi, maana kwa mujibu wa maandiko hapo kwamba mwanadamu anasikia kutoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu, ndio anawaambia watu, na huo ndio unabii, si ndio?
Sawa.
Sasa ile ambayo mtu anakuwa amekaa alafu then anaona tukio linajirudia, je, hiyo inakuwa ni unabii au inakuwa ni uonaji au inakuwa ni nini?
Yaani kujirudia kivipi, naona kama hujaiweka vizuri. Yaani unasema kitokea kile kulirudia.
Aha, na pia nilikuwa najaribu kutafakari namna ya kuweka vizuri, naona hata nilikuwa nashindwa, lakini labda nizungumze kwa mfano, yani tumekaa kama hivi, alafu yani mimi niseme tu kujirudia, yani mimi muhusika ninaona hili kitu kinafanyika kwa mara nyingine tena, na matukio ambayo yatakuwa yanaendelea au tukio au pointi fulani ambayo nitakuwa nijue, naiona ninaiona inatukia.
Yaani labda
Kwa mfano, nitolee tu mfano labda, kwa mfano labda tu tumekaa hapa alafu labda kuna mtu atakuwa yuko huko ndani, umeona? Tulikuwa tumekaa hapa, ile tukio likajirudia, yani mwanzo pia. Sasa wakati naendelea kujirudia, mimi naanza kulipata taarifa za kwamba kuna mtu atakuwa yuko huko ndani. Kwa hiyo yule mtu mara nashangaa anatoka, wakati nyie labda nyie mtakuwa mjui hicho kitu, lakini mimi nitakuwa najua. Sasa nashindwa kuelewa kwamba huo ni unabii au ni uonaji au ni nini. Yaani nashindwa kuweka katika hali, au labda ni miongoni mwa karama ambazo hazipo kwenye Biblia, ziko nje.
Unajisikia kujibu ndugu? Naona kama
Katika kueleweshana, kuelewa swali lake, labda nimuulize tena kwamba unakuwa unaona kitu kama filamu au
Na mimi ndio kasema.
Hapana, yani sio filamu.
mtu anaendelea nafundisha pale,
Ehe, alafu mimi
kuna kitu unaona.
Au unawaza kuna mtu fulani atakuja sasa hivi.
Yes.
Alafu kisha waza unaona huyo kaja.
yani tena sio hata kuwaza.
Ndio.
Ngoja nitoe ushuhuda mmoja.
Yeah.
Nilikuwa mahali fulani hivi kwenye kanisa moja. Tena sio kanisa, ilikuwa kama kusanyiko tu hivi. Wakati tuko pale tumesimama, tulikuwa tunasifu. Wakati tunasifu, baada pale nikatoka kuongea na mchungaji. Wakati natoka tu kuongea na mchungaji, nataka tu kuongea naye tu hivi, yani ile hali iliingilia katikati ya mazungumzo yetu. Kwa hiyo wakati nataka tu kuongea naye tu hivi, ikajirudia, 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 yani ile hali ikajirudia, ikajirudia, ikaja kunieleza kwamba sasa hii hali inanieleza mimi kwamba huyu mtu anaumwa na tatizo fulani. Nikamuuliza, nikabidi nimuulize, unasikia moyo unakuuma?
Uliyekuwa unamuuliza wewe nani?
Lakini hivyo inavyojirudia hiyo hali, unawaza au unaiona, unaona ile picha,
Mchungaji. Yani
Naona kama picha
unaona kwamba unamule.
sioni, yani mimi naelewa tu kwamba hichi kitu kwamba yani kama vile nakumbuka, yes, kama vile nakumbuka lishawahi kutokea. Umeshanielewa sasa, nitumie Kiswahili hichi ndio kizuri zaidi.
Ndio.
Nakumbuka ile tukio lishatokea. Kwa hiyo yani linajirudia tena kwamba naona tutakuja tutaongea hivi, tutaongea hivi, tutaongea hivi na yes, mfano mzuri, juzi nilikuja nikamwambia mama mtoto wako anaota ndoto mbaya. Wakakataa, lakini mimi hicho kitu kilinitokea hapo, ndio maana nikasema hivyo. Ijapokuwa alikataa, lakini nilikuwa na uhakika kwamba ipo.
Unaona? Sasa yule mtu ngamwambia, je, una tatizo la kuuma kwenye moyo? Akaniambia umejuaje? Na mbona umefika ghafla? Yaani maana tulikuwa tunaongea pointi nyingine, imekuja umeruka ghafla huko. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba unabii kulingana na maelezo anasema kwamba ni mtu anapata direct kutoka kwa Mungu. Unaona? Kwa mfano mzuri pale wakati nani Hezekia anataka anaomba msaada kutoka kwa Mungu ili aongezewe siku. Unaona nabii jinsi aliyopata nabii kutoka kwa Mungu akaja kumwambia basi hautakufa na nini, utaongezewa. Sasa ule unabii ulikuwa uko hivyo. Sasa hii ambayo ipo hapa ni roho vamizi au ni karama ambazo ziko nje hazikuandikwa au ni kitu gani? Nataka kujua kuhusu hilo.
Kuna mtu anasikia kujibu je?
Utamalizia mchungaji. Katika mfumo wa neno siwezi kuwa na uhakika zaidi maandiko yanasemaje, lakini inazungumza hivyo unavyosema, sio kwamba ni wazo, kwanza ni picha unaona. Kwa sababu wakati unaongea na yule mtu unamuona ni huyo huyo mtu, kwa kinachokuja kwenye akili yako ni picha, lakini ile picha ina ujumbe. Yaani unaongea na mtu, ni mtu unamuona, alafu kuna ujumbe na unaambiwa kwamba huyu aidha anaumwa ama kuna kitu fulani anapitia. Japo wewe tu ndo umeshindwa kugundua kwamba ni ujumbe umekuja au ni maono naona. Isipokuwa sijui nisemeje, ni namna tu hujaeleweshwa, lakini baadaye utafahamu. Kwa ni kama Mungu anakuwa tayari kukuonyesha kwamba huyu mtu unayeongea naye au hapa mlipo mnapoongea hapa kuna mtu atatokea mahali fulani ana tatizo moja mbili tatu, au yuko hivi na hivi na hivi, na atahitajika msaada. Bila shaka. Ndio maana hapa hatujakuuliza sana. Kwa mfano kwenye ndoto, ukiona ndoto ina vipande kama vitatu. Imetokea namna gani? Ilikuwa makusudi ya kile kitu, umeona nini? Nini matokeo yake? Nini madhara yake? Ukianza kutafakari vile vipengele ndivyo vinakupa majibu, hii ndoto ilikuwa na makusudi hii. Kwa hiyo mimi kwa nani yangu naweza nikasema hayo ni maono ambayo Mungu anakuonyesha. Lakini anakuonyesha kwa sababu maalum. Yaani wewe Mungu akutumie kuwa msaada. Yaani Mungu atakuwa msaada kupitia wewe. Hakuna kipya. Sio kwamba ni kalama ambayo iko nje ya utaratibu wa Mungu, hapana. Ni vitu ambavyo viko ndani ya utaratibu wa Mungu. Kitakachothibitisha kama ni cha Mungu kinafuata neno. Kama kiko nje ya neno basi ni cha shetani.
Ndiyo.
Manake kipo, hakiwezi kuwa kipya. Kwa nani yangu na
Amen. Method, wewe ujisikie kujibu. Basi mimi nitaongezea hapo kwamba mimi vile ambavyo nimesoma nabii anavyoelezea vile nilivyoiona, nijibu na mimi nione.
Amen.
Sasa mimi nitaanza na hiyo, naweza nikaitafuta kama nikiipata Alhamisi ijayo naweza tukasoma hapo mahali.
Amen.
Nabii aliulizwa kuhusu utofauti wa ndoto na maono. Sasa tutaangalia na yeye nani. Akasema hivi, ndoto na maono utofauti wake vipi? Hata mimi ninavyowasikiaga wanadamu wanavyozungumza kipindi hichi hapa Dar es Salaam, unakuta wewe ndoto yako nini? Yaani ile kwa Kiingereza inaita future plan. Kwa Kiingereza wanaita hivyo, yani
Wanasema vision.
Vision. Sasa utakuta Waswahili wanasema ndoto. Huwa wananichanganyaga sana mimi. Na wengine wanasema maono. Sasa mimi nasema vile ambavyo nabii amesema kulingana na neno. Sasa utofauti wa ndoto na maono. Sasa kwanza mtu anayeota ndoto alafu inatimia ile ndoto. Mtu anaweza kaota ndoto alafu ndoto hii inatokea. Huyo ni muonaji. Muonaji maana yake ndio nabii. Ukisema nabii ni muonaji. Na kuota ndoto ikatimia ni karama, yani huyo mtu ana karama ya kuota ndoto. Sasa kuna mtu mwingine anaona vile vile, yani sisi watu wa kawaida ambao sio manabii, kama una karama ya unabii, hapo anasema sio manabii. Lakini kuota ndoto ikatimia ni karama na yenyewe, unaitwa muonaji.
Na Mungu anatumiaga vitu hivyo, watu wanaweka kanisani jinsi hiyo. Kama kuna mtu kuna kitu kibaya na yeye anakuwa anaoteshwa. Kama kanisa likikaa vizuri, mtu anakuwa anafanya mambo fulani maovu, yeye anaoteshwa. Alafu kanisa linakuwa linajua. Umeona, ili kanisa likae vizuri. Kwa hiyo ina maana ni muonaji. Kanisa kabla halijafikia kitu fulani labda kibaya au tayari, au mtu fulani hajaja, tayari huyo mtu Mungu anampa, anamuotesha. Unaona, na tukiwa waombaji sana ndio vitu hivi vinaanza kufanya kazi vizuri. Umeona, huyo mtu anaitwa muonaji ambaye ni nabii vile vile. Kwa Kiswahili muonaji, mtu akisema muonaji na mwingine akasema nabii, wako sawa tu, hamna tofauti. Sasa kuna wengine wanaonaga wakiwa hawajalala. Yaani kuna wengine vile mtu anavyotaga ndoto yeye sio mpaka alale. Anakuwa tu hata hapa anaweza akaanza kuona vitu ambavyo sisi hatuoni. Ila yeye anaweza akadhani na sisi tunaona. Anaweza kuambia bwana unaona ile? Alafu unasema mbona mimi sioni? Alafu na huyu mtu vipi? Kumbe yeye tayari anaona mambo nyinyi ambayo hamyaoni. Yaani kwa namna nyingine kwa sisi waamini tunasema anaona ng'ambo ya pazia la wakati. Wakati sisi hatuoni. Unaona? Sasa huyu anayeona, kuna mwingine anaona hivyo alafu anaona kile kitu kinatimia. Anaweza kuona kitu hapo watu wamekuja wameungaunga nao au unaona, alafu baadaye maisha yanaenda huko mbele anaona kinatimia kile kitu. Huyu naye ni nabii. Unaona? Kwa hiyo hawa watu ni waonaji wanaitwa. Lakini anasema hivi, sasa yeye sasa hapo tutaona wote huyu muonaji ni nabii na huyu ni nabii. Ila sasa tena nabii baada ya kusema anasema sisi watu wa kawaida ambao Mungu ametuumba, anasema kuna kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri sijui dhamira ya ndani na dhamira ya nje. Mungu ametupa hivyo vitu. Sasa dhamira ya ndani anasema sisi watu ambao sio manabii, dhamira ya ndani na ya nje viko mbali sana. Kwa hiyo huwezi ukaona ukaota ndoto ukiwa uko macho. Ni mpaka ulale, na ukilala ina maana ile dhamira ya ndani ndio inaanza kufanya kazi. Ndio tunasema yule mtu wa ndani. Ndio vile unaota ndoto ni mtu mwingine kule ndani ndio. Sasa anasema vile vitu viko mbalimbali sana. Ndio hiyo tunaita ndoto. Ila manabii sasa hapa sijui tutasemaje, amesema manabii huwa wameumbwa, anasema kitu hivi dhamira ya ndani na ya nje viko karibu sana. Kwa sababu kulala usingizi anasema ni kutoka kwenye hisi tano, kwenye milango ya mitano ya fahamu. Sasa anasema huyu nabii anaweza akatoka akiwa hajalala usingizi na akaanza kuona mambo. Ndio hayo unasikia kina Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Sijui pale anasema nalikuwa katika roho, ina maana anatoka kwenye hisi tano, kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Ina maana dhamiri ya nje ndio hii ya hisi tano. Kwa hiyo sasa anaweza akaona ulimwengu huu wa kawaida na ulimwengu ule papo kwa papo kabla hajalala. Sisi wengine mpaka hivi vitu viache kufanya kazi. Ndio anasema ziko karibu karibu sana. Unaona? Kwa hiyo sasa huyu naye anayeona akiwa yuko macho ndio tunaita maono. Huyu anayeona akiwa amelala ndio tunaita ndoto. Lakini kama wote zinatimia, wote hawa ni waonaji. Unaona, ni karama ya Mungu. Unaona? Ila sasa karama, yani ukiwa hivyo hakuna karama ya shetani. Yani hicho ulichosema ni cha Mungu. Umeona? Hata waganga wa kienyeji unavyoona wanatibu, kuna mambo wanaona, kuna wengine waganga wa kienyeji wana karama kabisa ya Mungu inawaonyesha mambo, ila wanaitumia kwenye uganga, wanaitumia vibaya. Watu wengi hata hawa wanasiasa unakuta mtu anaongea watu wanamsikiliza kama vile, unakuta kile ni ile ni karama ambayo Mungu alimpa. Kwa hiyo kuna karama mbalimbali pale kwenye Wakorintho sura ya 12 imeorodhesha karama 9. Umeona? Hizo watu wanakuwa nazo. Na zote karama ni Mungu anatoa. Isipokuwa sasa nabii anasema zamani kule kabla Biblia haijaandikwa hii ya kitabu, kulikuwa kuna mawe 12 anavaa Haruni, yanaitwa Urimu Thumimu. Kwa hiyo mtu akiota ndoto, kama ni nabii au mtu yeyote ameota ndoto ya kitu fulani, ili kujua kwamba hii ndoto ni ya Mungu, anaenda kwa Haruni au kuhani, alikuwa anavaa yale mawe. Haruni alikuwa kuhani. Akivaa yale mawe anaenda anasimulia ile ndoto. Akisimulia ile ndoto, yale mawe yanawaka. Yakiwaka ndio ndoto ya Mungu. Yaani Mungu anajibu kuonyesha hii ndoto ni ono la Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu haya maono, ndoto na maono na hayo mambo nabii, shetani naye anatumiaga hivyo. Yaani uko na karama kweli ya Mungu, lakini shetani anaweza kuitumia hiyo ukasema ni Mungu. Tena anachofanyaga anaweza kukuonyesha kitu kikawa cha kweli, akakuonyesha kitu kikawa mpaka unalewa unaona mimi naonaga kweli, alafu siku nyingine anakuonyesha cha uongo. Sikia cha uongo, anaweza hata akakuonyesha mimi hapa labda ni mzinzi mchungaji. Alafu wewe kwa sababu zinakuaga za ukweli unajua ni ukweli. Kumbe ni shetani kakuonyesha hivyo, kaitumia hiyo karama vibaya. Umeona? Tayari ishaharibu.
Sasa ili tusiende huko, kwa sababu shetani naye anatumiaga hizo karama. Kule zamani kwenye Agano la Kale kulikuwa na Urimu Thumimu. Ukiota ndoto kabla hujaisema, kabla unaenda kwenye Urimu Thumimu kwa huyo nani kuhani. Unasimulia ile ndoto ya kusimulia, mawe yanawaka. Ndio tunajua ni Mungu, naye anaweza kaisema ile ndoto. Sasa kama ni ya shetani ametumia hicho kipawa ni cha Mungu, lakini shetani anakitumia. Kama sasa ni shetani ndio alikuwa amekuonyesha, ukisimulia haiwaki, tunajua ni ya shetani. Sasa sema wakati ule Biblia hii ya maandishi ilikuwa haijaandikwa. Sasa hivi Biblia ilivyoandikwa sasa, Urimu Thumimu yetu ni Biblia. Kwamba Biblia vitu vilivyoandikwa humu ni ukweli kuliko ndoto, kuliko maono, ni Mungu kaandika. Kwa hiyo ukiona maono kama hayo, ukaota hivi na hivi, unarudi kwenye Biblia. Unaona haya maono yanapingana na Biblia au yanasema sawa na Biblia. Sisi tumeongezewa na ujumbe, na ujumbe kabisa unaangalia na ujumbe unavyo. Ukiona umeonyeshwa hivyo alafu iko sawa na maandiko na maandiko hayapingi, unajua ni Mungu kasema na mimi. Pale unasema unajua hichi kipawa cha Mungu. Ukiona iko tofauti na Mungu na maandiko, unajua ni shetani huyo. Kwa hiyo iamini. Na kwa jinsi hiyo mimi ndio nimeona kwamba, na mimi nasemaga nafundisha mara nyingi kwamba kama ukiona neno la Mungu limesema Biblia inabidi unaamini bila. Kuna mwingine ukimwonyesha kama au ubatizo anasema ngoja nikaombe kidogo Mungu anifunulie. Shetani. Ukiona Biblia una uhakika imesema, usitake tena ndoto na maono, kwa sababu Biblia ni ukweli kuliko ndoto na maono. Tumesoma neno la Mungu ni kweli. Ila ukiona maono sasa una uhakika kwenye Biblia, unakuja kupima yale maono na Biblia. Ukiona yanakwenda sambamba ndio unajua ni Mungu kasema. Umeona? Kwa hiyo tunapima hivyo. Ila sasa kuna mambo haya na yenyewe mtu anakuwa na karama unabii kama hivi, mtu anaonyesha kama ndugu ameonyeshwa hapa nani, anasema ameona hivi nani. Sasa unaweza ukaonyeshwa huyu hayo ulioona inaweza kaa ni kweli au uongo. Ila wewe kwa sababu vinatimiaga ukamwambia nimeonyeshwa na Mungu kwamba mtoto wako yuko hivi, afu anakuambia yupo hapo yule bwana yule mama, mimi niliona hivi. Alafu mwenyewe kama yule mchawi nini, kanisa linaharibika. Umeona? Sasa nabii ameweka kama kuoka, nisimulie tu nabii alivyoweka utaratibu kulingana na neno. Kwanza kuna wale Wakristo ambao utakuta watu wengi hata waaminio wengi wamekuwa hawapendi nani? Hawapendi karama na vipawa, wanasema vinavunja kanisa kwa jinsi hiyo. Yaani unaweza ukasema ndugu Lackson mzinzi, kumbe yeye sio. Anasimulia hata kuna mtumishi mmoja alikuwa anamwambia mtu ana mapepo, mzee wa kanisa kabisa. Sasa amekemea yule mtu kapandisha mapepo. Hey. Sasa wakati anapandisha akasema, na wewe unanikemea wewe mzinzi tu wewe. Ulikuwa una nani? Sasa yule mzee nani mzinzi? Nani akakunja nani? Ngumi akaanza kumpiga. Watu wakaanza kuamua anapiga mgonjwa. Umeona? Watu naamua vipi mbona unapiga? Sasa huyu mjinga kabisa ananiambia mimi mzinzi. Sasa kumbe huyu sio mzinzi. Tena ile nimeona Wapentekoste wengi wanapenda, utakuta mtu akasema sema. Yaani anamsikiliza pepo na akisema wanaona ni Mungu kasema. Sijui umeona? Kwani pale wanakuwa wanaongozwa na mapepo. Sasa wamesahau kwamba pepo ni muongo. Kweli pepo anasema kuna mambo mengine anaweza kusema ni ukweli. Kuna mambo mengine anasema uongo, na mkifuata anavuruga kanisa. Umeona eh? Sasa Mungu anaweza akakuonyesha kama hivi au akakuonyesha kama mimi. Sasa dawa pale ya kufanya, unaongea sasa, unaweza kumwambia mchungaji au unaenda kumwambia huyo mtu. Kisha mwambia akisema hapana hicho ulichokisema mimi, basi kuna ile ya kanisani, kama ni kanisani umesema, anasema basi mtu kama amekataa, watu wanakuombea, wanakuwekea mikono wewe uliyeona kwamba Mungu inawezekana labda shetani aliingilia hivi, naomba utoe ili pepo. Na huyu aliyekataa mnamwekea mikono. Kweli una uhakika hujafanya? Sijafanya. Kweli hujafanya hiki kitu hakijatokea? Sijafanya hiki kitu. Naye anaombewa, Bwana amesema hajafanya nini na nini. Sasa maandiko yanasema kama alifanya Mungu atampiga, yani kuna matatizo atapata, kwa sababu Mungu alikuonyesha wewe ili wewe arekebishike. Kwa hiyo cha kufanya huyu akishaulizwa akikataa, basi mnamwacha, mnamuombea, na huyu kipawa hiki mnakiombea. Sasa kama cha Mungu huyu atapata shida, kwa sababu itakiwa akubali atubu, ndio njia ya kutatua. Akikataa mnamwacha tu, mnaomba Mungu. Umeona?
Sasa mimi nimeamua nijibu kihivyo tu. Kwa sababu ikiwa nyingi utakuta kila mtu ana karama. Wewe Bwana ameniambia hivi, Bwana ameniambia, unakuta kanisa limevurugika. Lakini sasa mkishamuuliza mwenyewe mwenye tatizo, akikataa, naomba tu mnamwekea mikono. Sasa Mungu amesema, yeye kamkatalia Mungu, kama alifanya watajuana na Mungu. Na tunasema hivi kwa sababu nilikuwa nataka niseme kitu, kuna mwingine anaanza kusema hadharani. Yaani kama mimi ni mchawi, tunaomba anasema, hey, Bwana asema mchungaji mchawi. Hey. Wanasema ukiona mtu anasema hivi ujue ni mapepo sio Mungu. Sio umeona? Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi akamuaibisha mtu. Yaani Mungu kama ameona, kweli inaweza ikawa mimi nani, lakini kama amekuonyesha inatakiwa wewe unakuja. Kwa sababu ukifanya tayari si kanisa linaharibika hapo. Unakuja unaniambia kwa siri. Kwa hiyo ukishaniambia mimi kweli ninavyofanya inabidi nikubali kama najua Mungu. Nikikubali na tubu yanaisha na wewe siri yako. Naendelea, mchungaji anaendelea na wewe unaendelea. Umeona? Sasa nikikataa, Mungu aliyekuonyesha si ni Mungu, Mungu atanipiga. Ndio njia ya kufanya kama kwamba Mungu aibi, au Mungu anaweza akatumia mbinu nyingine tena ukaumbuka tu, ukashangaa mambo yanaenda tu. Lakini sio ile ya kusema huyu asema, kwa sababu shetani anavitumia, kwa sababu huwezi ukaropoka hivyo. Kuna mwanadada mmoja anasema alikuwa ameolewa na mke, ana mume wake. Sasa sijui alikuwa wanagombana gombana na yule mwanaume, anaona akawa amemchoka. Unajua kuna dada, hata kuna dada mwingine mimi alikuwa ananiambia mimi natamani tu mume wangu afe tu. Mimi naambia sasa wewe ni muamini, mimi ananitesa. Kweli anamtesa yule baba. Sasa huyo dada naye alikuwa wajisio, sasa kanisani wako wameomba wameomba wameomba, anaonekana muombaji kweli kanisani. Baada ya kusema Bwana asema, eti amepata Bwana anasema Roho Mtakatifu. Akamtaja kijana mmoja pale kanisani, sasa kijana fulani fulani mume wangu. Sasa karopoka hivyo. Watu wanaona aibu. Sasa naambia wewe sasa, yule tu alinioa bahati mbaya, lakini fulani ndio eti ndio anatoa unabii huo. Sasa watu wanaangalia, mbona Biblia inasema mume ni mmoja? Umeona? Na huyu kishaolewa. No. Kwa hiyo pale unajua huyu ni pepo kwa sababu anasema unabii wakati kaolewa yuko kinyume.
Tena wakati mwingine hata sio pepo, tamaa zake tu. Hata sio pepo kabisa.
Kwa hiyo na ukiwa unatamani, si ndio Mungu anakuletea ndoto? Yaani ukiwa hata kijana ukiwa unawaza kuoa ndio unaotaota wanawake. Na hata kama kuna mwanamke fulani unamuona ndio unampenda kimwili hivi, unajikuta ndio usiku ukilala unamuota. Alafu kisha muota unasema Mungu kanionyesha. Kwa mimi nilivyojuaga hayo sasa nikaona tu ni vizuri tu mtu, Biblia inasema umuoe muaminio. Kwa hiyo unatafuta mtu muaminio ambaye anaamini neno la Mungu, ukiona nafsi yake inampenda oa, bila kufuatafuata hayo maono maono nini. Sina Mwisraeli bwana muaminio wa kweli basi. Lakini haya yanachanganya sana watu. Sijui mimi niliona nielezee hivyo. Na sio hivyo tu, hadi mawazo unaweza ukawaza kitu fulani. Mungu naye anaongeaga kwa mawazo, ukuta wazo linakujia. Nabii anasema hakuna wazo linalokuja kwa mwanadamu lisilo na roho nyuma yake. Lakini wazo likija tunalipima, ili wazo je, linapingana na neno la Mungu au linafanana? Ukiona unapewa wazo ufanye kitu alafu kile kitu kinafanana na neno, unajua ni Mungu kasema na mimi. Ukiona kinapingana na Mungu unajua ni shetani.
Sawa, sasa mimi nina swali tena.
Ndio.
Tutafanyaje ili tuweze kuelewa nia ya mafundisho ya mtumishi wa Mungu nabii, kwa sababu tunaona lugha ambayo imetumika pale ni Kiswahili, lakini kama sio Kiswahili. Sasa tunafanyaje? Maana siku nyingine tunashindwa.
Kiswahili kipi?
Yaani mafundisho ambayo yametumika kwenye
Kwenye jumba.
jumbe. Yaani ni Kiswahili lakini kama sio Kiswahili.
Yaani ndio hivi kama mimi hapa, si unaona Mungu ameweka mimi mchungaji. Yaani mchungaji nani kama unaona nabii, nabii ni chombo ambacho kinaweza ujue Mungu ile ukisoma waamini wanasema kuhusu ngurumo, ngurumo, si ndio? Ukasema ngurumo, ngurumo, anaelezea ngurumo ni nini? Lakini tutakuja kujifunza kwamba Yesu alipoombaga Mungu, aliombaga Mungu, alafu alisema Baba umtukuze mwanao. Alafu Mungu akasema nimemtukuza. Mafarisayo Masadukayo wakasema kumekuwa na ngurumo. Umeona? Sasa kumbe Mungu alikuwa anasema hawa ambao sio manabii wanasikia mangurumo. Nabii anasikia ni maneno. Umeona?
Hata kule kwenye mlima Sinai wakati Musa amepanda, kukashuka ngurumo ikawa inalia, radi, wingu likashuka. Anasema radi, tetemeko. Wale wana wa Israeli walikimbia wakasema sisi hatuwezi kuongea na Mungu wako anatisha, walivyoona yale manani. Lakini Musa zile radi ilikuwa dogo bubu bubu, Musa anasikia maneno, ndimi Bwana Mungu wako. Huko zile ngurumo, usiwe na miungu wengine. Sijui. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema, anamwambia Musa. Kwa hiyo jinsi anavyosema, watu ambao sio manabii wanasikia ni mangurumo. Sasa sema nabii ni chombo cha kuchuja sauti ya Mungu kuileta kwa namna ya kibinadamu. Kwa hiyo Musa akasikia ule ujumbe, anakuja anawaambia. Sasa shida ya watu, kama mtu ni nabii akichukua ujumbe wa Mungu akiwaambia, si anaongea kama hivi ninavyoongea mimi kikawaida. Wanadharau. Yaani wanapenda mambo ya vile walimwambia Musa, wewe tu unaongea na sisi tunataka tuongee na huyo Mungu wako. Ndio Musa akaomba Mungu akasema nitashuka mlima Sinai waambie wajitakase. Alivyoshuka, kwa sababu sio manabii, walishindwa kustahimili uwepo wa Mungu, walikimbia na wakashindwa kusikia anachosema. Sasa nabii ni chombo cha kuchuja maneno ya Mungu ili yaweze kusikika kwa lugha ya kibinadamu. Sasa Mungu anaposema sasa kwa kutumia nabii, inakuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, ni kama hivi tunavyoongea. Sasa mwanadamu anadharau, anaona si ni mtu tu. Umeona ilivyo shida hiyo? Sasa vile vile unaona Nabii Branham kweli anaongea maneno magumu. Sasa kuna watu wana kalama kama wachungaji. Mchungaji naye ni chombo cha kuchuja ile sauti ya nabii, kuitoa kwa nabii kuileta kwa kusanyiko lake. Kwa hiyo ina maana kama hivi tunavyoulizana hivi ndio hivyo kuelewa lugha za Branham. Si unaona kama ina nani, utaona tu wewe mwenyewe kama hivi tunavyofanya, ingawa tunaongea hivi utakuta kuna tu vitu tunaongezeka. Ah, kumbe hapa siku zinavyoenda tunafanya hivi, unaniuliza maswali na mimi najibu, ingawa nasema na mimi nikiwa kama siliwezi silijibu. Kweli kama siliwezi nasema hapa nimeshinda. Lakini unakuta kuna vitu unavielewa ambavyo ulikuwa uvielewi. Ndio sababu ya kuwepo. Yaani mchungaji naye ni kama chombo cha kuchuja lugha ya nabii. Kuna mtu anasoma jumbe hizi anakuwa hazielewi. Lakini akisikiliza mahubiri na hubiri, kumbe pale ni so, kumbe maana yake hivi. Unaona hivi mimi nahubiri hivi. Bado hata mimi nikijiangalia najiona mbona kama nahubiri kwa ugumu, natamani nihubiri kiwepesi watu wayaelewe. Lakini naona kama nahubiri kwa ugumu, ila sasa sina jinsi nayapeleka hivyo hivyo. Ila sasa nikimwangalia ndugu yangu Samson, naona yale nahubiri kiugumu, lakini naona yeye kama ananielewa zaidi. Alafu yake akiyahubiri yale naona kama anayahubiri kiuwepesi. Ni kama pale sasa anatoa lugha ile ya nabii sasa anaileta kwa namna, ndio maana inatakiwa ziwe huduma tano. Hizo huduma tano zote zinafanya kazi kwa ajili ya kutoa maneno yale magumu ya nabii kuyaleta kwa uwepesi watu waweze kuyaelewa. Kwa hiyo ni hivyo tu mimi ninavyoelewa kwamba Mungu amefanya hivi.
Amina. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria nikasema kama ingekuwa anaongea katika lugha ambayo inaeleweka, maana hicho kama ni Kibantu si Kibantu hicho. Maana kama ingekuwa anaongea katika lugha ambayo inaeleweka, yani wao ingekuwa ni nzuri sana. Lakini sasa
Hivyo hivyo ndio nzuri sasa. Yaani hivyo anavyoongea ieleweki ndio nzuri. Kwa nini? Hivyo unavyosema ni kama vile Biblia, mtu mwingine anasema Biblia ingeandikwa wazi wazi, sijui kwa nini kafumba. Kumbe hivyo ilivyofumba ndio uzuri wa hivyo ilivyofumbwa ndio nzuri, kwa sababu kuna watu wanafumbwa. Yaani kuna watu hawatakiwi waelewe hivi. Unajua shetani unaposema, ukisoma Juba anasema shetani alikuwa anatafuta kitabu. Alikuwa anatafuta ile hatimiliki ya kutawala. Yaani kama vile ambavyo mbinguni kule shetani alikuwa anataka awe Mungu atawale. Umeona? Sasa akapigwa akatupwa duniani. Alipotupwa duniani akakuta dunia kakabidhiwa Adamu. Sasa bado ameshuka duniani anataka awe Mungu wa dunia yeye. Yaani ampindue Adamu atawale yeye dunia. Sasa ili utawale dunia inatakiwa uwe na roho. Kwani mimi nilivyosoma nimeelewa tu pale Edeni, shetani anataka ile uwezo wa Adamu ulikuwa nao. Ile kusema kula kumdanganya yale matunda, alikuwa anataka apole ile tunaita hatimiliki, au awe na Roho Mtakatifu, awe na uzima wa milele. Akiwa na uzima wa milele, shetani anatawala milele, anakuwa Mungu milele. Sasa alipomdanganya shetani, ndio nabii wetu anatuambia hivi, kabla hajachukua kile kitabu, Mungu akakirudisha mbinguni. Ndio pale Yohana sasa anaangalia kwenye kitabu cha Bwana, anaona kitabu kimefungwa kwa mihuri 7. Alafu anatafutwa mtu anaweza kukifungua. Mungu anataka akirudishe duniani kwa watu wake, lakini kakifunga. Sasa kufunga mihuri 7 kimeandikwa kwa mafumbo ili huyu shetani asijue, kwa sababu akijua yale mafumbo atapata Roho Mtakatifu, atakuwa Mungu. Akiwa Mungu maovu yanaendelea milele.
Sijui anaye anakuwa hafi milele, anakuwa na uzima wa milele, anakula kile. Kwa hiyo Mungu anamficha huyu. Na ndio sababu hata ukifuatilia ya kuja kufungua, unaweza kuona kwa nini Mungu asifungue neno la Mungu likawa wazi zamani kule kule. Angelifungua kule ikaandikwa wazi wazi, shetani angesoma, alafu angepata ile siri, angepata uzima wa milele. Alafu kwa hiyo yeye ameacha hivyo, ameandikwa kwa mafumbo. Kwa hiyo shetani anatafuta ajue zile siri, ajui. Na hakuna njia ya kujua yeye. Akijua anapata uzima wa milele, anakuwa bibi harusi kama sisi. Mambo yanaharibika, umeona? Kwa hiyo sasa Mungu kamwacha aongee uongo wake wote, amejitahidi kile kamaliza, ina maana kaongea uongo, kadanganya, kamaliza, kajimaliza wote. Huku mwishoni wakati kajimaliza, Mungu anaangalia, anaona sasa hapa hakuna kingine cha uongo ambacho anaweza. Ndio huko ananania, anaanza kutufunulia kwa kutumia jumbe. Sasa anapofunua hivi bado hataki hao uzao wa nyoka waamini. Ndio sababu ya kuandika hivyo, unaona Abrahamu anaandika kwa lugha ambayo haieleweki. Alafu ndio sababu ya kuhubiria sisi watu wa kawaida. Kwa sababu wale wakubwa wakubwa wale kama maprofesa wameona PhD ya kiungu, wale wanataka wajue Mungu ni wasomi wakubwa. Umeona? Mungu hataki wajue wale ni uzao wa nyoka. Umeona? Amewaficha watu wenye hekima, akawafunulia watoto wachanga. Kwa hiyo inabidi, yani hiyo lugha ina watu wake. Ila tu sisi tunapata shida kwa sababu hatujui. Tungekuwa tunajua, tungekuwa tunawaendea tu wale wale walio nani basi. Ila sasa Mungu anataka kazi iwepo, ufanye kazi na wewe akulipe. Yaani unapomshuhudia mtu ambaye sio mteule, ile kazi sio ya hata amini, lakini wewe unaonekana unafanya kwa sababu si kwa kukukataa wewe atahukumiwa kwamba alikuja hakumsikia. Umeona? Kwa hiyo inakuja kufunuliwa hiyo kiwepesi tu. Ila sasa inapofunuliwa kiwepesi, watu wasioenda shule kama sisi ndio inakuwa ya kawaida, kama vile Musa watu wanaidharau. Lakini wale ambao wanajali sasa wanaona, wanafuata. Na kama unajua Yesu, nimalizie Yesu, tunamwona Yesu. Yesu tunapomsoma sasa hivi anaonekana kama alikuwa mtu fulani maarufu. Lakini wakati yuko duniani hakuwa mtu maarufu. Na mimi hapo naona maisha yangu mimi na ya kwako, sisi tuna maisha mazuri kuliko Yesu. Sijui umejua hiyo. Yesu, mimi hapa sasa hivi nina kajumba ka kibanda changu pale, nina mke na watoto. Yesu yeye alikuwa hana hata nyumba. Alikuwa na kanzu hii moja. Yaani Yesu alikuwa kaukani kuvae. Akiwa anahubiri jioni hajui nitalala wapi. Anatafuta pole. Akipata Wasamia ndio anamkaribisha. Kwa hiyo sura ya Yesu mimi ninaposoma vizuri Biblia naipata alikuwa anaonekana kama chizi fulani, mtu ambaye maisha yamemshinda. Hana nyumbani. Akiamka asubuhi anapita, anaanza kupita mitaani, yeye anaongea ongea kama vile Yohana anavyomsimulia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kawaida mno. Nabii anasema watu ambao walikuwa wanamuelewa Yesu ni wale watu wa maisha ya chini, wale wauni wauni tu, ndio walikuwa wanamuelewa Yesu. Lakini wasomi, Mafarisayo na Masadukayo ni kama hivi mapadi, walikuwa waelewi, wanaona huyu muongo. Kwa sababu maisha yake jinsi alivyo ni maskini, hana nguo. Unakuta mchafu tu, aogi, akienda ndio akienda kwenye wanaompenda wanampa maji ananawa na nani. Kwa hiyo maisha yetu sisi na Yesu. Hivi mimi nimesoma mpaka la 7. Yesu hajasoma hata chekechea. Shule ya kawaida Yesu hajasoma. Yaani nakusimulia ili umpate Yesu. Hajasoma hata chekechea. Huyo Yohana Mbatizaji naye hajasoma hata chekechea. Elimu hii ya shule ya kawaida hana. Kwa hiyo akiwa anaonekana watu wanaona kama kichaa fulani, yule anakuja. Ndio maana maandiko sana yanasema ili umjue Yesu kwamba ni Masihi ni mpaka Mungu akufunulie. Lakini kwa akili ya kibinadamu huwezi kumjua. Yaani ukamjua kwamba ni huyu, huwezi kumjua. Hasa na ujumbe ili uweze kujua ni mpaka Mungu akufunulie. Isipokuwa akikufunulia Mungu, wale ambao wale unaona kama anafanya makusudi, hata mimi kama makusudi. Kwa sababu wewe unaielewa, lakini ni ngumu sana. Watu kama sisi unaona nini? Nimejiangalia ninavyohubiri kwenye mtandao, nilikuwa sijaona hii hapa imechanika hii, nasema hapa wakiniona wasomi hawa sijui. Lakini nasema lakini hii ina watu wake. Bwana Yesu awabariki sana.